San Pedro, Ivory Coast, bado naendelea kukuletea habari za AFCON kwa mwaka 2023 kwa nguvu kubwa ya kwake Nala, ambapo ni application inayokuwezesha kutuma pesa kutoka Marekani na Ulaya kuja Afrika Mashariki, Tanzania kwa urahisi zaidi na kwa gharama nafuu. Unaweza kupakua app hii kupitia Apple Store au Play Store. Nikiwa hapa San Pedro katika uwanja wa Denis Agustini ambao ni uwanja unaotumiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake wa pili ambao utachezwa Jumapili ya Januari 21 katika uwanja wa Laurent Paco hapa San Pedro. Leo imeendelea na mazoezi yao haya yakiwa ni mazoezi yao ya kwanza kufanya pasipo uwepo wa kocha mkuu Adel Amrouche, raia wa Algeria, ambaye mapema leo hii taarifa kupitia TFF kutoka CAF imetangazwa rasmi kwamba kocha huyu amefungiwa mechi 8, lakini pamoja na hayo TFF pia ikamsimamisha kazi kutokana na tuhuma zake ambazo amekutana nazo na hatia kwamba ameongea maneno ya uchonganishi na asiyokuwa na kinidhamu kwamba shirikisho la soka Morocco lina nguvu la kuipush CAF kufanya maamuzi yoyote ikiwemo kuchagua waamuzi au kupanga muda wa mechi. Kama unavyoona hapo nyuma yangu ni kaimu kocha mkuu wa muda ambaye ni Hemed Suleiman Morocco akiwa na msaidizi wake Juma Mgunda Guardiola Mnene wakiandaa program kwa ajili ya timu kujiweka sawa kuelekea mchezo muhimu ambao Tanzania inahitaji matokeo ya ushindi kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Morocco wamepoteza kwa magoli 3-0. Hivyo kama wana dhamira ya kwenda hatua ya 16 bora, basi kuna kila haja ya kuhakikisha mchezo ujao wanashinda. Kwa upande wa kocha Adel Amrouche bado hatujapata nafasi ya kuzungumza naye na hajaeleweka msimamo wake ni nini. Aidha atakata rufaa, lakini kama atakata rufaa ana siku 3 za kukata rufaa, atatakiwa athibitishe kauli yake kwa ushahidi ili adhabu hiyo ifutwe au ashinde rufaa hiyo dhidi ya tuhuma ambazo amezitaja kuelekea Morocco na CAF. Kutoka San Pedro, Ivory Coast, mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo kutokea Ayo TV.
Kwa mwanangu huyu Miroshi inakuwaje? Ndo basi tena. Mashindano haya yeye ndo basi. Ile ya tatu.